Inapoteza.
Kwanza napeleka pongezi kwa Mwenyezi Mungu, namshukuru kwa kucheza mechi hizi vizuri katika ubora. Pia nashukuru timu yangu, tumeshirikiana, tumefanya vizuri. Nashukuru hivyo.
Nini kinazuia JKU kupata matokeo wakati tunafahamu JKU ni timu ambayo huwa inafanya vizuri?
Tatizo la kiufundi kwa sababu tumepata muda mdogo wa kufanya mazoezi, kwa sababu tulikuwa hatumo katika mashindano haya. Tumeshtukiziwa ndani ya siku mbili tatu tumekuja kucheza mashindano alafu na timu kubwa kama zile Experience. Kwa hiyo hicho ndio kilichotukosti kwa kweli. Sio chengine chochote.
Kupewa tuzo ya mchezaji mwenye mchezo wa kiungwana kwako inakuwa ina maana gani kama mchezaji?
Kwanza namshukuru Mungu, alafu nashukuru wazazi wangu kutokea nyumbani, sababu nidhamu kutokea nyumbani. Pia nawapelekea na wachezaji wenzangu pia tutengeze nidhamu uwanjani, kwa sababu nidhamu ndo mpira. Bila nidhamu unakuwa huwezi kucheza mpira.
Umeingia JKU, kuna vijana wengi ambao walikuwa wanaifanya kuwa pale kwa pointi 36 katika uongozi wa ligi. Wengi wao wanaondoka. Nadhani baada ya kumalizika kwa mashindano haya mengine, tukirudi kwenye PBZ Premier League tunaweza kuwa na ubora kama ambao walikuwa nao kabla haujaingia.
Viongozi wanaona hilo jambo, kwa sababu akinapoondoka mtu mwingine atafutiwe na mwingine ili ajazibe nafasi ile, kwa sababu viongozi wanaona nani kaondoka nani recover. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri kama mwanzo.
Matumaini ndio yameishia hapa. Mechi ya mwisho ni mechi ya kujiuza.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hicho tulichokipata, sio riski yetu. Kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo sisi tena kujipanga kwa siku nyingine basi sawa hivyo.
Edo, dirisha dogo la usajili liko wazi. Wachezaji wengi sasa hivi wanasema simu zinaita. Vipi kiupande wako?
Mimi simu haijaita bwana. Simu haijaita, lakini itapoita watu wataona, kwa sababu maisha sio utandawazi haya. Kila mtu atajua kinachoendelea.
Upo tayari kwenda?
Mpira natafuta riski, itapotokea tunaenda kucheza. Wachezaji wote Simba wako vizuri. Wachezaji wote wako vizuri, wanacheza kwa maelekezo, basi wanacheza vizuri inshallah. Kweli.
Nani ambaye amekusumbua wewe sasa?
Hamna, tumesumbuana. Si mpira, unajua mpira kama tutasumbuana. Wao wanacheza vizuri na sasa wengine wanacheza vizuri, basi hivyo tena.
Nani ambaye kiwango chake umekiona yes, kiko super?
Watu wote wameona kama Che Malone kacheza vizuri, ndio maana akapewa tunzo ya mchezaji bora. Kacheza vizuri, kajikaza, alhamdulillah, kapata riski ile pale fresh. Yaani ndio huyo mchezaji anacheza vizuri kwa kweli.
Sawa, nikutakia kila la heri.
Asante na wewe pia.